Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ni ujuzi wa kufanya kitu kwa ujuzi wa hali ya juu. Kwa hiyo hayo ni maarifa, na maarifa yanapatikana kwa kujifunza rasmi na kujifunza kwa njia isiyo rasmi. Elimu kwa ujumla tunasema maarifa ni elimu. Maarifa kwa tafsiri nyingine tunaweza tukasema ni elimu. Leo nimekuletea elimu ya tendo la ndoa. Nimekuletea elimu ya tendo la ndoa. Mwanandoa popote ulipo, kaa makini, kaa chonjo, somo hili linakuhusu sana. Somo hili ni muhimu sana kwako na Mungu akujalie kabisa. Tendo la ndoa ni zawadi kutoka kwa Mungu ambayo aliandaa kwa ajili ya wanandoa wote, na ni zawadi ambayo wote wanatakiwa waifurahie. Wala si kama vile watu wengine wanavyodhani kwamba tendo la ndoa ni faida kwa mwanamume peke yake, na hasa kwa kukosa elimu na maarifa, basi wanandoa mara nyingi huwa wanaegemea upande mmoja, yaani anayeridhishwa mara nyingi huwa ni mwanaume, lakini mwanamke anatakiwa pia kupata kuridhika na jambo hilo, ili pia afya ya akili yake ikae vizuri, kwa sababu usipofanya vizuri, basi afya ya akili yake itaathirika pia kwa vyovyote vile. Kwa hiyo naomba unisikilize sana. Najua kama uliendelea kufanya vizuri utafanya vizuri zaidi. Kama ulikuwa unafanya chini ya kiwango utaanza kufanya vizuri zaidi. Labda nifafanue kwamba tendo la ndoa ni mwingiliano wa kimwili kati ya mwanamume na mwanamke wanapokuwa wanafanya tendo la zinaa. Hiyo tunasema tendo la ndoa. Na kwa ujumla sisi Wakristo tunamaanisha kwa wanandoa. Ndio maana tunasema tendo la ndoa, hatusemi tu zinaa, tunasema tendo la ndoa kwa maana ya kwamba ni kitu ambacho kinawahusu wanandoa, ambao ninamaanisha wale ambao wameruhusiwa na wazazi na kanisa au na dini yao kadri wanavyofanya, kwa sababu watu wana namna mbalimbali wanavyoabudu, lakini tendo la ndoa ni maalum kwa wanandoa. Sasa mara nyingi watu wengi wamesahau kwamba kitu kinachowafanya waingie kwenye ndoa au waanzishe mahusiano ya ndoa huwa ni hicho tu zaidi. Ni kweli kuna mambo mengi ambayo kwenye ndoa yanaendelea kuwemo, ni kweli hayo ni ya muhimu sana, lakini sawa tu na kusema kuna wakati fulani kulikuwa na shirika fulani linauza magari au wanasema ukinunua gari wanakupa na zawadi ya baiskeli. Sasa pale baiskeli si ndio iliyonunuliwa, lakini kilichonunuliwa ni gari, na hawawezi kimsingi wakakupa baiskeli kama hujanunua gari. Lazima ununue gari ile ndipo wakupe na hiyo baiskeli. Kwa hiyo ndio tunasema kwenye maisha ya ndoa, kwa kweli kinachomata zaidi ambacho ni muhimu zaidi ni tendo la ndoa. Kwa hiyo tendo la ndoa ndilo mara nyingi tunalifuata kwenye ndoa. Hata wewe hapo ulipo umefuata ni hilo hilo. Na huyo mwanamke uliyemuoa ulimuoa kwa ajili hiyo, na wewe mwanamke hapo ulipoenda kwa mwanaume huyo ulienda kwa ajili hiyo hiyo. Kwa hiyo ni lazima tufanye ipasavyo katika yale yaliyotupeleka kwenye taasisi hiyo, yani taasisi ya ndoa. Na kama nilivyotangulia kusema, tendo la ndoa ni mwingiliano wa kingono kati ya mwanamume na mwanamke. Tunamaanisha kwamba wale wanaofanya upuuzi siku hizi wanaoana mume na mume, si ndio tunaowafundisha. Si tunafundisha wanaume waoe wanawake na wanawake waolewe na wanaume. Tendo la ndoa si kwa sababu ya starehe ya mwanaume tu. Mwanaume anaweza kustarehe na mwanamke akastarehe, yaani wote wafikie uzuri wa kuona jambo hilo lilivyo uzuri, lakini sio mmoja aone uzuri alafu mwingine abaki na huzuni. Na msimuliaji mwingine wa mambo ya ndoa aliwahi kusema, ninamkumbuka vizuri, anasema mwanamke yeyote ambaye hafikishwi vizuri kwenye tendo hilo ana uwezekano wa kuwa ni mtu mwenye kuhuzunika na kusononeka mchana kutwa, alafu pia anaweza pia kaja kupata ugonjwa fulani wa kuuma mifupa kwa sababu ile huzuni itakithiri. Maana kila wakati atatafakari kwamba nilikuja kwa ajili ya hili lakini sipati vizuri. Sawa na kwamba umeingia kwenye harusi, umelipia kadi kabisa, alafu umeingia pale na kuponi yako kwenye mlango, alafu kakuta chakula kilichopo kule, wala wewe hakuna sahani yako. Wanakula wengine tu nawaona, lakini wewe unaona tumeshika sahani tu mkononi. Utajisikiaje?
Utajisikia vibaya sana. Kwa hiyo wanaume wenzangu, ninyi ambao mnawacha wake zenu na njaa, acheni mchezo huo mara moja, msiwaache wake zenu na njaa. Wanaume wajitahidi kuyatambua mahitaji ya wake zao kuhusu tendo la ndoa, kama vile mwanamke ambaye anajitahidi, ambaye mwenye akili timamu atajitahidi kuandaa chakula cha mume wake kwa namna ambavyo mume wake anapenda. So nakumbuka pale wakati mtumishi wa Mungu Yakobo alipokuwa anataka kubarikiwa, mama yake alisema, mimi nitaandaa chakula kwa baba yako ili umpe akubariki, na nitakupikia namna ile aipendayo. Kwa hiyo lazima na wewe ujue kwamba mke wako anakupikia namna upendavyo. Je, wewe hayo mapenzi unampendeza au unamfanyia namna ile apendavyo, au unajifanyia tu pupa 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 ovyo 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 tu na bila mpangilio, bila kumuuliza kwamba yeye anajisikiaje, yeye anafaidikeje, kimya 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 kimya, vupu, umemaliza. Sasa hiyo ndiyo tunasema sawa na yeye angekuletea, amekupikia tu vimajani majani fulani labda vya migomba, amekuletea ovyo ovyo, akuwekee mezani, ungekula? Hutakula. Na siku hiyo ungejifyona sana, wala usingeelewa hata kidogo. Kwa hiyo ni kwa nini nakutaja sana mwanaume sana kwa leo? Kwa sababu Mungu aliwekeza umiliki wa tendo hilo kwa mwanamume. Kwa hiyo mwanamume hakikishe anamtosheleza mke akitumia akili ipasavyo, kwa sababu wewe mwanaume ndiye Mungu ameweka umiliki. Kumbuka Mungu alimwambia mwanamke kwamba utazaa kwa uchungu na tamaa yako itakuwa kwa mmeo. Yaani ili mwanamke tamaa yake ya mke na aweze kufanya ipasavyo lile jambo, mwanamume ndiye mmiliki wa hilo jambo, yaani ndiye mwenye kiberiti sasa cha kuwasha moto. Akisha kuwasha moto mwanamke, basi mambo yanaanza. Kwa hiyo mwanamke anaweza akakutegemea sana wewe mwanamume katika kucontrol, katika kulifanya lile jambo. Lakini kuna mtu mmoja akasema gari la mkaa linaweza likasumbua kuwaka, likiwaka likiwaka. Kwa hiyo gari la mkaa ni kama vile tuseme jiko la mkaa ni kama huyo mwanamke uliye nayo. Sasa huyo akiwaka sasa, kwa kweli kuzima sio rahisi, na moto wake ni wa uhakika. Lakini sisi moto wetu ni kama ule labda wa gesi ambayo unaweza ukapiga kiberiti ukawaka vuu tena unaweza ukazima muda wowote au ukaendelea, itategemea na gesi yenyewe ilivyo. Kwa hiyo mwanamume uhakikishe kabisa unajadiliana na mke wako kabla na baada ya tendo hilo. Kabla na baada. Kwa nini tunasema kabla? Kabla uhakikishe, je, ana utayari kufanya hicho kitu au hana utayari? Ni vema kusubiriana kidogo. Kama hana utayari, basi kama unajua, unakuta labda siku nyingine hana afya nzuri tu, inaweza ikatokea ni afya tu haimruhusu, lakini ana furaha ya kukuhudumia. Akuhudumie, lakini anaweza kukuhudumia lakini kwa upole sana, kwa sababu lazima useme maneno, na ukisha kusema hata kama hakuwa tayari atashawishika. Usianze ghafla na kumaliza tu afu kajiondokea, kumbe unaondoka ndipo anaanza. Kwa hiyo mwanamume lazima utumie akili ipasavyo. Ndio maana Biblia mambo mengine haijasema sana, lakini kuna mahali pale panaposema ishini na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisichokuwa na nguvu. Sasa wewe una maguvu yako, unafika pale unachochea moto wako, unachochea kabisa gesi lako. Sasa kumbe na mkaa umeshika moto na wewe ndo unaanza kuacha tena hapo. Kumbe hapo sasa ndio hapo ambapo wanawake wakikutana wanaanza kupeana mbinu mbalimbali na kusimuliana, na yeye anaanza kusema oh, mimi hilo kwangu halipo kabisa. Lakini kumbe ungetumia nguvu kidogo, maarifa sana. Nguvu kidogo, maarifa sana. Sasa kuna watu wanatumia nguvu sana bila maarifa hata kidogo. Kwa hiyo jambo hilo linakuwa sio jambo zuri sana. Utamaduni, utamu wa chakula, utamu wa chakula hutegemea sana mpikaji na vyombo alivyovitumia kupikia au na vyombo ambavyo amepakulia kile chombo, kile chakula, kile chombo. Kwa utamaduni wetu tunajua kabisa kwamba wanapoweka mezani hawaleti vyombo vichafu. Utamaduni wetu haturuhusu hivyo, wanaleta vyombo vilivyosafishwa, vyombo vilivyo safi. Huo ndio utamaduni wetu na hiyo ndiyo mila zetu, hasa tulio wengi. Sasa na utamu wa chakula hutegemea mapishi au hutegemea viungo vilivyotumika katika kuandaa hicho chakula. Kwa mfano kuna huu mchele unaweza ukaupika maji na mchele tu peke yake, vitu viwili hivyo hivyo, ukala tu kama ugali fulani hivi.
Vitu hivyo hivyo viwili vinatengeneza wali fulani hivi, lakini wanasema bokoboko, sijui kama sikosei. Mimi sijaa mtaalamu wa mapishi sana, lakini wakati fulani ukaenda kununua na vifaa fulani hivi, viungo tuseme, viungo ukanunua ukaweka mle ndani, ukakaangiza pamoja. Hiyo sasa ndio huwa inaitwa, nadhani ndio inaitwa biriani au pilau hiyo sasa. Lakini kuna wakati fulani unakuta kuna wali huo huo ukaupika wali ukachanganya na mchele ukachanganya na mafuta na maji, hiyo ndo unaitwa wali wa kawaida, wali mweupe. Kadhalika hata mambo ya mapenzi, yani tendo la ndoa, si kila mmoja anafanya tu lakini kuna wakati fulani unaweza ukafanya kadri lilivyoandaliwa likawa na uzuri sana, likawa na mapishi mazuri, likawa zuri zaidi, na hata mwenye kulishiriki akafurahia. Hebu naomba tuanze kufanya maarifa, ndugu zangu wapendwa, kwa sababu tunakumbuka pale mwanamke mmoja aliyeitwa Delila alivyomshambulia kwa maarifa yake yule kijana Samsoni, mpaka Samsoni akaasi amri ya Mungu na akaasi wazazi. Watu wengi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, lakini wewe una mke wako mzuri kabisa na unadanganywa huko nje kwa sababu ya kukosa maarifa, labda kwa mke wako au kwa wewe mwenyewe. Lakini hatuwezi kumlaumu mke sana, kwa sababu wanawake wana kawaida ya akielekezwa anashika, akielekezwa kwamba hiki kikae hivi anaweza kushika. Unachotaka mwelekeze wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba huyo huyo mke wako unaweza ukamfanya awe kama ni watu wengi tu. Kama wewe unaona huridhiki, basi mapishi sasa, mpangilio na maelekezo yanaweza yakamfanya akufai sana mpaka usije ukatamani na mtu mwingine. Ninayesema hapa mimi ni mwanandoa, kwa hiyo nina ujuzi mkubwa na nina uzoefu kwamba mwanamke mmoja anakutosha kabisa kama ukitumia akili ipasavyo. Sasa hapa tuendelee mbele kidogo, lakini nilikuwa hapo nikae kidogo kuelekeza kwamba chakula ni chakula tu. Hata wakati fulani watu wengine wanapochoma mahindi, ni mahindi yale wanachoma kwenye jiko la mkaa pale, lakini mwingine anaweza kukamulia labda malimao, anaweza kukamulia akaweka labda vitunguu, akaweka nini, vitu mbalimbali. Kwa hiyo utakuta mahindi yale yale yaliyochomwa yanatofautiana, mwingine anachoma tu ovyo ovyo. Kwa hiyo hata hilo tendo la ndoa sio la kulipuuza, kulifanya ovyo ovyo, ni la kulifanya kwa akili sana ili kutoshelezana. Paulo mwenyewe anasema mkajiane tena ile ibilisi asije akawajaribu. Msipofanya vizuri shetani atawajaribu. Kuna waimbaji fulani nadhani wanatokea ni kule Shinyanga huko au ukanda fulani wa ziwa, wanasema mke mwema unaye humo humo ndani yako. Ehe, acha ungangali, sio? Wanaimba vizuri sana, ule wimbo ulivuma sana miaka ya hapo nyuma, na hata sasa nadhani bado uko trending kidogo, unaendelea kuvuma kwamba mke mwema unaye humo humo, hata mume mwema unaye humo humo ndani. Leo nimewasakama kidogo wanaume wenzangu, lakini ipo siku nitawasakama wanawake pia, na wanawake pia nitasema juu yenu kidogo kabla hatujaendelea. Labda pengine kama nilivyoahidi siku kadhaa kwamba ninaweza nikawaletea leo mitindo mbalimbali ya kufanya tendo la ndoa, mitindo mbalimbali. Najua hili jambo sio jambo ambalo unaweza kumfundisha mtu. Kimsingi mtu hata kama hujamfundisha anaweza kufanya. Sisi au mimi hapa ninathibitisha tu yale unayoyajua, kukuongezea maarifa katika hayo hayo unayoyajua. Najua kila mmoja anajua upuuzi puuzi mbalimbali. Mnapofanya tendo la ndoa, hebu jaribuni upuuzi puuzi fulani, jaribisheni namna hii, jaribisheni hivi, utakuta kuna kitu fulani mtakizalisha ambacho ni style fulani tunasema, au mtindo ambao mtakuwa mnaufanya. Kwa sababu kwa ujumla hatuwezi tukasema tu mtindo fulani, mtindo mwingine mnene hauwezi, mtindo mwingine mwembamba hauwezi, lakini yote katika yote ni katika kuonyesha kujitoa kwenye ndoa hiyo. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema tu ni kwamba ni namna fulani ambayo tunanogesha hilo jambo. Mitindo ya tendo la ndoa hutegemea sana pia maumbile ya wahusika, kwani baadhi ya mitindo itawashinda watu kulingana na uwezo wao wa kimaumbile. Maumbile ni jambo la muhimu sana. Kwa mfano, mtu mwenye kitambi huwezi ukasema kwamba awe na sarakasi sawa na mtu mwembamba. Kwa hiyo lazima kuwe na namna fulani ambayo inaweza kukuwezesha katika namna ya kufanya. Mitindo ichaguliwe. Mitindo inapochaguliwa ichaguliwe kwa kujadiliana, sio kusema tu fanya hivi fanya hivi. Mara nyingi mwanamke naye unakuta anaweza kapenda mfanye kitu fulani, lakini hasemi kwa sababu mara nyingi wale wenzetu wanakuwa na ukakasi kidogo kuwa wazi, lakini sio wote. Sasa hivi naona hata wanaokuwa wanavuma sana mitandaoni kusema vitu vya ajabu ambavyo unaweza ukaficha na uso hawa wakina dada sasa.
Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda ndivyo dunia inavyobadilika, ndivyo na mambo yanavyoweza. Kwa hiyo ndio maana unaona hata sisi wachungaji tunajitokeza kusema ili kusudi dunia isifundishe peke yake, hata sisi tufundishe. Unaposikia dunia inasema nini, lakini pia tunasema hata maandiko matakatifu yanasema nini. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lazima tujifunze pia. Mitindo kama nilivyosema ichaguliwe ili wote wawezeshwe kupata furaha. Majadiliano na mwafaka ni sehemu ya furaha ya tendo la ndoa. Yaani watu wasifanye tendo la ndoa kama vile nguruwe. Hata nguruwe huwa anafanya mm, mm, mm. Hata ng'ombe kuna namna wanatoa mlio fulani. Sasa watu wanafanya kimya kimya. Kwa hiyo sio kufanya kimya kimya, watu wasemeseme, wasemezane pia, wajadiliane kwamba aha, sasa hapo vipi, hapo vipi, hapa sawa, hapo hivyo hivyo, bado kidogo, ikae hivi, ikae hivi. Wakijadiliana hivyo, kwanza inaonyesha umuhimu. Na ujue hilo jambo pia huwa ni kama ni upatanisho. Mnapojadiliana jadiliana, unakuta labda hata damu zinasisimuka, kwa hiyo unakuta mko mwili unakuwa mzuri kabisa. Hasa kama mna afya nzuri, mfanye tendo la ndoa, lakini mjadala ni muhimu sana. Mfanye kwa muda mrefu kidogo, taratibu, sio fosi sana, kwa kuwa hakuna kwa kukimbilia, hasa kama sio ile ya chap chap. Kuna ile nyingine tunasema chap chap, ni jambo ambalo mnaweza mkafanya chap chap labda kulingana na mazingira au wakati ni usiku au ni mchana, kwa hiyo itategemeana pia. Wale waliooana wanapaswa kupendana sana, kwani kiini cha tendo la ndoa ni upendo. Bila kupendana, yani ni sawa na kutafuna makaratasi. Kama watu wanafanya hilo jambo na hawapendani, yani mmoja wapo anakuwa anaumia tu, ni sawa na kuchoma choma na misumari mbona. Kwa hiyo lazima mwanaume uhakikishe, je, mke wangu ananipenda? Nimemfikisha kwenye hali ya kunipenda, kufurahia tendo hili? Usianze tu, lazima uanze na ushawishi fulani, tena uanzie mbali. Ikiwezekana kama unajua hicho kitu kitafanyika, basi siku hiyo kama hata hujawa mpole bwana, basi anza upole angalau kidogo, ili na yeye akupende. Akisha kukupenda basi atafurahia kuliko kaanza alafu anasema jamani, maisha kama ndo haya mwe, kwa kweli maisha haya ni magumu kweli. Hata kama ungekuwa na hela, hata kama ungemnunulia gari, lakini ukikosea kwenye hicho hatajisikia furaha kwamba kwa nini ameolewa. Lakini ikiwa umemnunulia hivyo vyote, lakini ukamfurahisha kwenye hicho pia, atakufurahia sana sana, na afya yake ya akili itakaa vizuri. Kuna aina za mitindo mbalimbali. Kwa kweli aina ni nyingi, lakini unaoneje nikutajia angalau chache ili hizo zingine unazojua pia uongezee. Najua hata hizi unazijua, lakini mimi ninataka nikutajie tu ili kuthibitisha kwamba unachofanya hicho hicho kiboreshe, kinakuwezesha kupata furaha. Kuna njia za zamani sana sana. Kuna njia hii tunaita njia kongwe. Njia kongwe, nadhani kila mmoja anaweza kuifahamu hii. Sasa ni njia kongwe ambayo labda nadhani hiyo ni njia ambayo kila mmoja huenda anaijua vizuri, na hakuna ambapo kwamba nyingine huijui, lakini hujafanya tu. Hii njia kongwe ni ile ya mwanamke kulala chali alafu mwanaume kulala juu yake, juu ya tumbo lake. Hiyo huitwa mwanzo mgumu. Wewe unazifahamu kwa njia nyingine, lakini mimi nazifahamu kwa majina hayo. Sasa majina nitakayokutajia hayo yana tafsiri zake pia. Hiyo njia ambayo mwanamume analala juu ya tumbo la mke na mke analala miguu inakwenda, ananyosha miguu, ananyosha na mikono, inakuwa inaitwa mwanzo mgumu. Sasa kwa wewe mwanandoa usiogope, hata kama mmelala hivyo, basi unaweza wewe mwanamke basi weka na mkono wako juu ya mgongo, mikono yako yote miwili ikae juu ya mgongo wa mwanamume, au umshike kabisa karibu na kiunoni, inakuwa vizuri zaidi. Kuna njia nyingine ambayo tunasema kusimama. Mtindo mwingine ni wa kusimama, au mwanamke anaweza kuegamia ukuta na kujibinua mbele kidogo, akaangalia mbele lakini ameegamia ukuta. Hiyo mtindo unaitwa mtindo wa dharura. Huo mtindo wa dharura ni mtindo ambao unaweza kutumika sio mara nyingi sana, kwa sababu unaweza kuumiza miguu kama ninyi ni wanene au ni wazito kidogo. Kwa hiyo unaweza usilete raha sana, hasa ukifanyika kwa muda mrefu.
Na huo mtindo ni ule ambao labda pengine ni tunasema wa dharura, kwa sababu mwanamke unakuta labda anakuhitaji haraka haraka, au wewe mwenyewe unamhitaji haraka haraka, na labda sebuleni kuna watu au kuna shughuli zinatakiwa kufanyika haraka haraka sana, lakini mnataka msiondoke na njaa. Basi hiyo mtindo wa dharura unaweza kutumika huo wa kusimama. Ila sasa huu mtindo huwa una ugumu wake, kwa sababu pengine huo mtindo unaweza usifanyike vizuri sana kama mtu mmoja ni mfupi sana, na hasa kama mwanamke ndiye mfupi sana. Vinginevyo pengine wao wanalingana, au pengine hata mwanamke angekuwa mrefu kidogo au walingane urefu. Sasa kama yeye ndiye mwanamume akawa mrefu zaidi, basi mwanaume atapata shida ya miguu. Kwa hiyo huo ni mtindo ambao usikatae mwanamume anapokuhitaji kwenye mtindo huo, kwa sababu mwanaume si kama jiko, anaweza akawa amekuhitaji ili asitoke akajaribiwa huko nje. Pengine anajihami na majaribu, kwa hiyo ndo anataka afanye hivyo ya chapchap. Hiyo ndo nasema njia ya dharura sasa hiyo ya kuegamia ukuta na kujibinua kidogo ili umhudumie hata kama hatazama sana kwa ndani. Njia nyingine ni mwanamke kuinama na kushika sturi kidogo au kigoda, au kama ni mrefu kushika ardhini au sakafuni. Huitwa mwanaume ikatumbukia. Huo mtindo huitwa mwanamume katumbukia. Kwa nini huitwa katumbukia? Hiyo njia manake ni njia ambayo mwanamke anakuwa ameshajitega kabisa, na ile sehemu yake ya siri inakuwa iko nje nje, iko waziwazi kabisa. Kwa hiyo mwanamume anaweza kazama bila kipingamizi chochote. Kwa hiyo anatumbukia kabisa. Hiyo njia hutumika, nayo inaweza ikatumika kwa dharura. Kwa mfano akashika sakafuni alafu akainama vile kama vile anasujudu. Kwa hiyo nayo inaweza ikatumika kwa dharura, lakini hiyo inaweza ikafanya mtu apige kelele, kwa sababu huwa inasadikika kwamba ni njia mojawapo ambayo ni nyeti sana kuitumia hasa. Kwa hiyo kama ni ya dharura, basi angalieni msije mkapiga kelele. Ninachotaka kufundisha hivi ni kwamba wanawake wengi wameangamiza waume zao, kwa sababu utakuta mwanamume anataka njia hizo hizo za dharura, labda mwanamke anasema mimi siwezi kufanya, mbona watu wanatusikia? Ninyi mtanong'ona, mtakaa hapo hapo chumbani kwenu, utainama, basi atajihudumia hapo, atakuhudumia. Lakini njia hiyo ni rahisi sana pia kupata ujauzito kwa haraka endapo mna njia ile ya kujihami, kwa sababu kuna njia mbalimbali za ujauzito, za kudhibiti ujauzito. Kama mnajidhibiti, basi njia hiyo ni ya hatari pia, na inaweza kumpatia mwanamke ujauzito kwa haraka sana, kwa sababu ni njia ambayo mwanamume anazama sana. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo inafanana fanana na hiyo, mwanamke kupiga magoti na kulaza uso wake au kushika kitanda na kuinama na mwanamume kusimama nyuma yake, huitwa chap chap. Hiyo huitwa ya haraka haraka pia. Kwa hiyo hiyo unaweza ikafanyika yote hizo, zote njia hizo naelekeza, kwa sababu msibishane, msibishane, pengine mmoja anahitaji, lakini msibishane, fanyeni chap chap na kumaliza, kwa sababu hii tunasema hiyo ni njia ambazo zinafanyika kabla ya kwenda kitandani, yaani njia ambazo zinafanyika hata pasipo kitanda, ni njia ambazo zinaweza kufanyika hata pasipo kitanda, na mnatakiwa kuhudumiana pia. Kuna njia nyingine ni nyingi sana na sitaweza kuzitaja zote, lakini hizi chache pengine zitakusaidia. Najua unazifahamu, lakini nataka kwamba kama mmoja wenu alikuwa anabisha, mthibitishe kwamba hizo nazo ni nzuri tu. Mwanamke kulala chali na kunyanyua miguu juu na au kuweka kwenye shingo ya mwanamume huitwa sina uchoyo. Kwa nini huitwa sina uchoyo? Kwa sababu hii njia inaonyesha ni kama yani umepewa mzigo wote kabisa. Hii ya kulala chali na kunyanyua miguu, alafu mwanamume anaweza kunyanyua na mpaka yani akajihudumia vizuri sana, yani anakuwa amepewa bila uchoyo kabisa. Kwa hiyo hiyo mbinu huitwa sina uchoyo. Kwa hiyo mwanamke ambaye hana uchoyo atalazimika kukupa namna yoyote ambayo anaona kwamba hii ndio itakusahaulisha matatizo yote ya duniani. Kuna njia unaweza ukahudumiwa mpaka ukasema jamani, mimi ndiye mtu peke yangu hapa duniani kwa sababu ya huduma unayopewa, na ukaanza kumtukuza Mungu kwa Mungu, asante kwa kunikusudia mema, asante kunipa mwenza mwema anayejua kunipa mapishi mazuri ya chumbani. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida tu, lakini yanaweza yakakufanya umtukuze Mungu pia. Njia nyingine, mwanamke kulala kiubavu na mume kuwa nyuma yake huwa huku akiwa amebana makalio.
Amebinua makalio, huitwa nisaidie hivyo hivyo. Hii njia kwa nini inaitwa nisaidie hivyo hivyo? Kwa sababu hii hutumika hata kama mwanamke ana tumbo kubwa au labda ni mjamzito. Kwa hiyo unaweza ukamsaidia hivyo hivyo, yaani anaweza na yeye akataka kupata neema ya furaha ya siku hiyo, anasema bwana nisaidie, hata kama nikiwa hivi nisaidie hivyo hivyo, basi kaa nyuma yangu huku kidogo, basi ukawa unamfariji, na ile furaha humsababishia hata mtoto aliyepo ndani awe na furaha sana, kwa sababu furaha ya mama pia hushiriki mtoto na huzuni ya mama mtoto hushiriki. Kwa hiyo akina baba, ninyi ambao wake zenu wakiwa wajawazito mnawaona kinyaa, hapana, mnawatesa hata watoto wenu waliopo tumboni. Furaha ya mama pia hushirikiana pia na mtoto. Hiyo njia huitwa nisaidie hivyo hivyo. Yaani kuna mtu mmoja aliwahi kuimba wimbo anasema vile ulivyo nakupenda tu. Unatakiwa mpende mke wako au mume wako katika hali yoyote. Kwa nini nafundisha mambo haya? Mtu mmoja alikuwa na mke mzuri sana. Mke wake alipata ajali akavunjika miguu. Sasa bado alimuuguza kwa muda mrefu. Alihitaji mbinu mbalimbali za kuhudumiana kwa tendo la ndoa, vinginevyo angeanguka, kwa sababu kama asingekuwa na mbinu mbalimbali za kujihudumia kwa huyo huyo ambaye amepata shida, basi ingekuwa shida. Lakini ushuhuda unasema alishinda majaribu hayo kwa sababu alikuwa na uwezo wa kufanya mbinu mbalimbali, hata kama mwanamke angekuwa katika hali fulani. Lakini pia tunafundisha hivi kwa sababu mwanamume huyo uliye naye pia naye anaweza kupata shida, alafu anaweza kawa mdhaifu, lakini ukakuta unaweza kujihudumia na hivyo hivyo hata kama ni mdhaifu, madamu usimkosee Mungu. Kwa hiyo hatua nyingine, labda mbinu nyingine ni mwanamume kulala na mwanamke kumkalia juu, huitwa bwana kachoka. Kwa nini huitwa bwana kachoka? Wanaume wanachoka, anaweza kachoka, lakini uwezo wake wa kusimamisha sehemu yake ya uume ukawa upo, akasimamisha uume alafu akalala, mwanamke akamkalia lakini kwa umakini sana, ili asije akamvunja au kumtesa pale. Kwa hiyo mwanamke akawa anajihudumia kwa kucheza cheza pale, na mwanamke akajihudumia akamaliza. Kwa hiyo inaitwa bwana kachoka. Kwa hiyo nakufundisha mwanamke pia kwamba mume wako akichoka, asiseme nimechoka tu, sema wewe lala hivi, mimi nitajihudumia mwenyewe. Mshikeshike pale, mwamshe kile kitu. Ukisha kumwamsha, basi mume wake akisimama, unaweza kujihudumia kwa kumchezea wewe mwenyewe ukiwa juu. Najua wewe ni mtu mzima sana ambaye siwezi nikakufundisha sana sana, lakini naeleza katika yale ambayo unaweza ukawa unayajua na kukuongezea maarifa tu. Mara nyingi katika kumpa mtu maarifa tunaanzia na yale anayoyajua kuelekea yale asiyoyajua. Sasa kwa leo nilikuwa nianze na hayo, lakini tutaendelea kuingilia ndani hivyo kuendelea na namna mbalimbali. Labda kabla sijamaliza nieleze mambo machache, na pengine wewe ambaye ndio unaanza kipindi na pengine hukuanza na mimi moja kwa moja. Mimi naitwa MCHUNGAJI JONAM Msangawale, ni mwalimu na mchambuzi wa masuala ya ndoa. Kwa hiyo hili somo ni somo linaloitwa Safari ya Ndoa. Unaweza ukaangalia kwenye Facebook. Kuna ukisearch kwenye Facebook Jonam Waruiti Msangawale, hasa ukiandika kwa herufi kubwa, alafu unakutana na mahali hapo pana grupu fulani la Safari ya Ndoa. Lakini pia ukaandika hivyo hivyo kwenye YouTube ukakutana na mafundisho haya. Sasa hivi pia tuna vitabu ambavyo nimeandika vitabu vingi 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 kidogo, zaidi ya vitabu 20 nimeandika, lakini vya ndoa vinaweza visipungue 5. Ukinitafuta kwa namba 0768 311 882, 0768 311 882, unaweza kuvipata vitabu nikakuelekeza, na bei zake ni rahisi sana. Nimeandika maarifa mengi humo. Nimeandika vitabu mbalimbali vikiwemo vya uchumi, vitabu vya sadaka, vitabu vya ndoto, na vitabu vingine vya kijamii vya maisha ya kawaida tu. Kwa hiyo hapo unaweza ukanipata, na pengine vitabu kwa njia nyingine rahisi vinapatikana pale jimboni. Kanisa la Moravian jimbo la Kusini Magharibi, kwenye duka la jimbo pale unaweza ukavipata vitabu vyangu, vipo pale baadhi ya vitabu. Sasa pengine mwanamume nisimalize bila kukupa kitu fulani cha muhimu pia. Mwanaume ujitambue. Mwanamume wewe ndiye unaweza kufanya mke wako akakuamini na akaishi na wewe vizuri. Wanawake wapewe zawadi, wapewe zawadi hata kama ana uwezo, hata kama ni mwalimu, hata kama ni daktari, hata wewe ndiye ungekuwa sasa yeye hana, wewe ndio huna kazi, yeye anayo kazi. Mpe zawadi.
Mpe zawadi. Zawadi sio kwamba kwa sababu mtu amekosa zawadi, ni kwa sababu ya kuinua upendo uliolala. Zawadi ina boost au inainua au inahuisha upendo. Kwa hiyo zawadi ni muhimu sana. Safari moja kuna brother mmoja ambaye alikuwa hana akili sana, tuseme au tuseme nitumie lugha nyingine sasa, naomba mnisamehe. Nilikuwa namaanisha kwamba brother mmoja ambaye alikuwa ana tatizo kidogo la akili. Sasa mara nyingi alikuwa ni mtu ambaye watu wanafikiri hata hawezi kuoa. Lakini siku moja alienda kwenye kibarua cha kahawa kuvuna kahawa. Kumbe hadi yule ambaye ana tatizo kidogo la akili anajua namna ya kumtendea mwanamke. Sasa mwanaume anayeomba hela kwa mwanamke, ujiangalie vizuri, hawajaumbwa waombwe, waliumbwa waombe, waliumbwa wahudumiwe, sio wahudumie. Na wewe mwanamke, haina maana kwamba usimpe mwanamume fedha. Atakupa zawadi, lakini mpe fedha. Pengine hata hizo fedha anaweza akazitumia kwa kuhudumia tena kama zawadi. Yule brother alichofanya, yule mkaka alifanya kitu cha kushangaza kidogo jamii. Alikuwa akichuma kahawa, akichuma angalau debe 3-4 hivi. Alafu wanapomuuliza hela hizi ni za nini? Akasema kuna mwanamke mmoja mzuri sana, nataka nikichuma nikilipwa hela hii nikampe. Wakasema ni wa nini sasa? Anasema nampenda tu, kwa hiyo nataka nimpage hela huyu. Kwa hiyo alikuwa akichuma kahawa, anachukua hela kidogo anaenda kumpa. Furaha yake ni kumpa, sio kwamba anataka uzinzi wala anataka nini, na wala alikuwa hana uwezo wa namna hiyo. Lakini furaha yake ni kwamba anafurahi akimpa mwanamke zawadi. Pale nilijifunza kitu cha tofauti sana, kwamba kumbe hata mtu ambaye ana tatizo la akili anajua kabisa kwamba mwanamke anatakiwa kupewa kitu, na furaha ya mwanamume ni kumpa mwanamke kitu. Sasa sisemi ukampe mtu mwingine kwa maana nyingine, lakini kampe mke wako zawadi mbalimbali, atakupenda, atawapenda watoto wako, atakuhudumia. Kwa hiyo mwanamume ujitahidi kujua hilo kwamba mwanamke aliumbwa kwamba awe anaweza kuhudumiwa kwa zawadi, na yeye mwenyewe atakuzawadia mambo mengi sana. Kwa zawadi yake kubwa ni kule kukutii na kukuheshimu. Wanawake, basi na ninyi nisiondoke bila kuachia kipande angalau kidogo. Maandiko yale yaliyosema kwenye Biblia wala hayana uongo. Biblia kamwe kama haiwezaki kusema uongo kabisa. Umewahi kusikia neno lile linasema siku hiyo wanawake 7 watamshika mume mmoja wakisema tuitwe kwa jina lako, lakini tutajihudumia kwa chakula chetu. Usidhani hilo halitatimia, ipo siku litatimia, kwa sababu ni neno la kinabii. Wanaume msijivune kwamba ninyi ni wachache, wanawake ni wengi, lakini jueni kwamba pamoja na kwamba wanawake ni wengi, ila wanawake wenye sifa za kuwa kama huyo uliye naye ni wachache sana. Wala msiwanyanyase kwamba wewe usinitese kwa sababu ninyi ni wengi, sisi ni wachache. Mungu akikusikia hivyo, naye anaweza kukufanyia kitu ambacho sio chenyewe. Mungu anaweza kukufanyia kitu ambacho hutasahau. Anaweza akakufanyia kitu ujue kabisa kwamba kumbe mwanamke wa namna hiyo alikuwa ni huyo huyo, ila hao nao waona hawafai, hawakufai wewe kwa tabia zako. Unaweza ukafikiri kwamba huyo hata akiondoka au akifa utaweza ukaoa mwingine. Utajuaje kama utakayemuoa ataendana na tabia zako? Ujue huyo pia amekuchukulia tabia zako, amekuchukulia udhaifu wako, ameuficha. Sasa wewe unamchukulia ovyo. Kwa hiyo hata kama wanawake ni wengi, lakini sio walio kama huyo, si ndio huyo huyo peke yake. Hawajawa wengi wa namna hiyo, yuko huyo huyo peke yake. Kwa hiyo umhudumie ukiwa na upendo kabisa, usimfanye ovyo ovyo, wala usimfanyie mambo ya ovyo, wala usimfanyie hiana. Kwa hiyo na ninyi wanawake, msiache wanaume zenu wakapate kwenda huko. Wakienda, na nikwambie, malaya akimshika mume wako, kwa sababu yeye si ni taaluma au yeye pale anafanya ni usanii. Manake unajua mtu na mpenzi wake wa nje hawakorofishanagi, kwa sababu wale hawakutani mara kwa mara. Ninyi mnakorofishana hapo ndani kwa sababu mko mnaishi hapo hapo. Lakini wale wanaokutana kidogo tu wanaenda kuenjoy tu kwenye guest kufanya nini, hawawezi kukorofishana kiurahisi. Watakorofishana tu kwenye mapenzi, labda wivu wa mapenzi, lakini si kwamba watakorofishana kimitazamo sana, si hawakai pamoja. Kwa hiyo mimi nasema tu usiruhusu mwanamume wako aende kwa malaya huko. Akienda kwa malaya huko, hutaamini macho yako atakachofanywa huko. Atabanwa huko, atafanywa mambo mpaka atalambwa uchi wake hapo, mpaka watamlamba kabisa kwenye sehemu yake ya siri.
ambayo wewe unaweza ukatema mate siku nzima, lakini wale wana uwezo wa kunywa hata mbegu ya mume wako. Hiyo ndo nakwambia sasa. Kwa hiyo usimruhusu huko. Kaa naye kwa upendo, usimjibu majibu ya ovyo ovyo ambayo mpaka aende kupata ushauri huko kwa malaya au kwa watu ambao wamejitega huko. Na tuendelee kuwaombea, kwa sababu tukiwasuta tu kama kuwasuta nao hawakupenda, kwa sababu hata wewe kuwa hivyo ulivyo ni Mungu tu amependa uwe hivyo. Lakini leo Mungu angeondoa uwepo wake, unaweza ukawa na tabia hata kichaa akawa afadhali. Hivyo umetulia kwa sababu Mungu amekupa maisha, amekupa mume, amekupa mke. Kwa hiyo ndio jambo la kumshukuru Mungu, na hao wengine tuendelee kuwaombea. Siku hizi watu wameoga sana. Mwanamke usiwe mchafuchafu pia, uoge vizuri, sehemu zako za siri zikae vizuri, ukae vizuri. Na wewe mwanamume uwe msafi, uwe salama kwenye sehemu zako za siri. Uume wako usije kawa mchafu ukamchafua mke wako ukamletea magonjwa. Kuna wengine ambao hata labda hawajakata ile ngozi ya juu. Kama hujakata ngozi ya juu, basi inaweza ikawa hatari sana. Inahitaji usafi pia, usafi sana, ili mke wako asije akapata tatizo katika uchafuchafu unaobakia kwenye zile ngozi. Basi Mungu atujalie ndugu zangu wapendwa, na nimefurahi sana kwamba umenipa na umetega sikio, umenipa muda wa kunisikiliza, na naamini hutaacha kunisikiliza siku zote za Jumamosi usiku kama muda huu huu. Mara nyingi ninakuwepo hapa na somo la safari ya ndoa. Natamani siku zote tufikie ujuzi wa kumjua Mungu na kumheshimu kwa jinsi alivyotuzawadia tendo la ndoa, na hasa kwa wanandoa. Vijana, naamini na ninyi mmenisikiliza. Mlionisikiliza mna bahati sana, kwa sababu hii inaweza kama maandalizi ya ndoa yenu. Msije mkaanza kufanya mazoezi. Tafadhali, tafadhali. Fikirieni kwamba ukipita kwenye benki na huna hela mfukoni, haina maana unaweza kwenda kuchukua hela benki mpaka uwe una kitambulisho maalum na umeshapeleka pesa kule. Kwa hiyo ninasema ninyi mliosikiliza somo hili, ninyi vijana, sio kuanza kuyatendea kazi. Itakuwa ni upumbavu sana kama umepata elimu hii alafu kaitumia kwa kufanya vitu vya ovyo ovyo, kwenda kudanganya wasichana wa watu. Unachokifanya hicho hicho na msichana wako utakayemuoa naye wanamfanya hivyo hivyo. Wewe unafikiri ngoja nimchezee huyu kidogo, nimchezee alafu nitatafuta aliye pure. Na wewe huyo huyo uliyesema atakuwa pure huyo, na kuna mtu naye anamchezea, na yeye anachezea mwanaume mwingine ili aje aolewe kwako. Na siku hizi wana ujanja, anaweza kaweka kitu fulani ukafikiri ni bikira. Kwa hiyo ili Mungu akulindie huyo mwenza wako, hebu na wewe uwe mwaminifu, usifanye vitu hivyo. Na kama ukiona huwezi, basi oa kwa njia yoyote ile. Wachungaji watakusaidia ushauri namna ya kufanya. Wapendwa, asante sana kwa kusikiliza somo hili. Na wakati huu nataka nitaje namba yangu ya simu ili kusudi pengine unaweza ukanitafuta baadaye, lakini naomba kwa kuwa ni usiku, wapendwa, ni vizuri sana kuniandikia message. Na mimi ninajitahidi sana kuangalia message baada ya kumaliza somo. Na huu usiku sasa ninaanza kurudi nyumbani. Sasa ukianza kunipigia pigia na baridi itakuwa changamoto kidogo. Kwa hiyo wewe niandikie tu message. Ukiniandikia message hata kama ukiona kimya kimezidi, basi kesho nitaijibu. Ukiweza kunipigia ni sawa, lakini pia ukitaka maarifa zaidi kama nilivyosema, vitabu ninavyo vingi nilivyoviandika vya ndoa, havipungui vitano, na vitabu vingine vya masomo mbalimbali, jumla ya vitabu kama 20 hivi. Machapisho hayo ninayo, yapo sokoni, na ukitaka kuvipata pale jimboni kwenye duka la jimbo letu pale kanisa Moravian jimbo la Mbeya pale unaweza ukavipata, na sehemu nyingine nyingine kwenye maktaba. Tunaanza kuzisambaza mikoani sasa hivi kwa sababu tunaona uhitaji unazidi kukua. Tunamshukuru Mungu katika hilo. Lakini pia ninaomba Mungu akujalie, tunaendelea kukuombea. Ukihitaji kuombewa, pengine una shida binafsi ambayo unataka tukuombee, basi unaweza ukanipigia simu kwa namba hii nitakayotaja hivi karibuni, tukaomba. Mungu hana umbali, hata ukiwa huko huko popote ulipo unaweza ukaanza kunipigia na mimi au kanibipu kama ikiwezekana, au kaniandikia message unasema sina salio, naomba unipigie nina swali, basi nikakupigia tukaongea. Lakini pia karibuni kanisani, msiache kumwabudu Mungu. Majibu mengi mengi yale tunayosumbuka nayo, majibu Mungu anayo yeye mwenyewe. Majibu hata ambayo mimi siwezi kukupa, lakini Mungu anaweza kukupa. Soma Biblia, upende kujifunza kwa Biblia, kusoma, utaona mambo mengi. Jiunge na wana maombi, jiunge na kanisa lililo karibu na wewe kama hujaanza kusali sasa. Lakini pia karibu kwenye kanisa ninaloabudu, lipo hapo kanisa la Nzovwe. Kwa sasa ndipo ninapoabudu, kanisa la Moravian pale Nzovwe. Kwa hiyo unaweza ukaja hapo tukaongea mengi, na ofisini mara nyingi napatikana siku ya Jumatano ambapo napenda sana kutulia ofisini kwa ajili ya kukutana na watu mbalimbali. Naamini utafurahi sana tena kusikiliza kipindi kingine kijacho siku Mungu atakapotupa kibali cha kurusha kipindi hiki. Niwashukuru sana Redio Baraka, niwashukuru sana watu wote waliohusika ili kipindi hiki kipate kufanyika. Unaweza pia ukatoa sadaka yako kwa Redio Baraka ili kipindi hiki kiendelee kutoka, na pia tutaweza kuandaa flash za masomo haya sio muda mrefu, ambapo utakuwa unaweza kujitunzia mwenyewe flash ili tupate kukupa maarifa zaidi. Lakini kumbuka Redio Baraka inaendeshwa kwa sadaka za watu. Basi jitahidi pia kurusha sadaka yako kwa Redio Baraka ili wawe na nafasi ya kujaza umeme na sisi tupate kuruka mara kwa mara. Ikiwa umefurahia kipindi hiki, basi niandikie kwa namba 0768 311 882, 0768 311 882. Naitwa Mchungaji Jonam Msangawale.